Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimeamua kupita kwenye page ya Instagram ya kwake Fantansy, mtoto wa Hamisa Mobetto, tuweze kuona kila ambacho watu wengi wanakizungumza au watu wengi wamekisema kwa Elizabeth Michael. Baada ya Elizabeth Michael kusema kwamba jamani, huyu mtoto ambaye ni G au dada G ambaye alitambulishwa siku ya jana, Elizabeth Michael akauliza mashabiki zake kwamba je, ni amefanana naye au tu ni au ajaribu tena kuzaa mtoto mwingine wa tatu, kwa sababu yeye anachokitafuta ni kufanana na mtoto wake. Sasa anasema vipi huyu jamani, nimefanana naye au nijaribu tena watatu? Kwa sababu wa kwanza watu walisema kwamba yule Genesis anafanana na babake. Huyu wa pili maana yake akataka kusikia majibu ya watu kwamba je, huyu nimefanana naye au niende tena safari nyingine au raundi nyingine. Lakini watu wanasema kwamba huyu mtoto kafanana sana na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Fantansy. Sasa nimekuletea hapo picha uangalie, je, ni kweli au sio kweli? Ambapo huyu hapa anasema kwamba nimeona watu wanabishana, mara mtoto kafanana na dada yake, mara kafanana na nani sijui, ila Fantansy mwenyewe anafanana sana na LULU. Kama mnakumbuka, kabla ya Hamisa hajawa maarufu sana, baada ya huyo mtoto wa pili, LULU alikuwa anamposti sana Fantansy na watu wengi walidhani kuwa ni mwanaye, na wengine wakawa wanasema kabisa kuwa mtoto akafanana sana na mamake wa kambo. So mnaoongelea mfanano wa Fantansy na dada G, wakumbuka Fantansy alifanana sana na Auntie LULU. Na watu walipenda sana hiyo bondi yao. So manake huyu hapa anasema kwa wale wote ambao wanafananisha huyu G pamoja na Fantansy, wakumbuke pia Fantansy anafanana na LULU. Huyu akaja akasema ila simuoni Majizo kwa jicho la ushambenga. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mtoto kafanana sana na mama yake ila pua ni ya babake. Huyu akaja akasema G kafanana sana na Fantansy wa Hamisa Mobetto jamani. G kafanana sana na Fantansy wa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba nikimuona G namuona Fantansy. Huyu akaja akasema msilazimisha huyo mtoto jamani afanane na Fantansy, kwani akifanana na Fantansy kuna ubaya gani? Kwamba msilazimishe huyo mtoto afanane na Fantansy, kwani akifanana na Fantansy kuna ubaya gani? Si dadake? Huyu akaja akasema ndio maana juzi Mangi kamkomesha Zuu. Huyu akaja akasema kwamba wacha ujinga. Anasema kwamba sijui ana maana gani huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hivi unajua picha ya Fantansy akiwa na miezi 6. Anasema kwamba tu tena haswa alikuwa mnene kama huyu G. Akaja akasema pia kwamba kwani LULU alitengeneza pua jamani? Akaja akasema pia kwamba ingekuwa Eliza wa kiume ingekuwa ni shida hiyo. Anyway, anasema kwamba njoo ongeze mashine zilizothibitishwa kiafya. Do. Yakaja akasema pia kwamba na itoshe kusema Fantansy utotoni alifanana sana na LULU. Anasema kwamba msitudanganye jamani. Yakaja akasema pia kwamba anafanana sana na Fantansy. Yakaja akasema kaangalie picha alizoposti Majizo, kwa sababu kwamba mama yake mtupu, yani huyo mtoto. Yakaja akasema pia kwamba yani ni mama yake mtupu. Yakaja akasema pia kwamba Mama G ni mama halali wa Fantansy. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba Elizabeth Michael ukimwangalia ni kama yeye ndo mama halali wa Fantansy. Yakaja akasema wewe ndo mnafiki, maana hapo naona kabisa dogo kafanana na nani zaidi. Yakaja akasema pia kwamba jamani wamefanana sana na babao. Yakaja akasema je, amefanana sana na mama yake sana tu, tusubiri akue muone. Kwa sababu kwamba kuna ubaya kwani jamani akifanana na Fantansy. Anasema kwamba maana baba yao ni mmoja, wacheni kukuza mambo. Kwa sababu kwamba Fantansy mwenyewe kafanana na mama yake. Yakaja akasema kidevu cha Hamisa. Kidevu cha Hamisa. Kwamba eti mtoto huyu bwana amefanana kidevu kama cha Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba basi dada G amefanana kweli na Hamisa Mobetto, au nyewe mnasemaje jamani? Yakaja akasema huyo mtoto kafanana na dada yake mtoto wa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba amefanana sana na Fantansy kwa sababu kwamba walai ni copy na paste, kwa sababu kwamba kama mtu mmoja kumbe ni mama na mtoto.
Huyu akaja akasema kwamba babake mtupu yani. Huyu akaja akasema kafanana na Fantansy sana tu ukimwangalia. Akaja akasema kwamba hata mtafute picha ya Elizabeth Michael kazaliwa, sisi tunachoona na tunachojua mtoto amefanana na Fantansy wa Hamisa Mobetto pamoja na babake, rangi ndio kachukua kwa mamake. Huyu akaja akasema pia kwamba rangi kikamera ni na kwamba rangi ni kikamera na kijua hicho ndugu yangu. Kwa sababu kwamba yes, huyu mtoto akafanana sana na babake. Kwa sababu kwamba huyu ni mweusi ila kamera ndo imemng'arisha. Huyu akaja akasema pia kwamba hawajafanana bwana. Huyu dada J kafanana sana na Fantansy pamoja na baba yao. Huyu akaja akasema kwamba kumbe na wewe umeona anti wa taifa. Huyu akaja akasema pia kwamba Majizo ale sana mihogo na karanga. Huyu akaja akasema maana kaachwa mbali sana mzee baba. Huyu akaja akasema pia kwamba Eliza mtupu, wengi wanaanza kwamba wengi wanazaa na Mohamed mtoto sura ya mwenyekiti. Huyo mwingine pia akaja akasema ukweli sitaki kusema uongo, mtoto afanani kabisa na mama yake. Ila akaja akasema pia kwamba huyo sio twini wake kabisa. Hebu ajaribu kutafuta picha ya Fantansy ya utotoni, alafu utaona sura imetoka wapi. Huyo akaja akasema mwenye macho mbili tazama. Huyo akaja akasema pia kwamba macho ya babake, lakini vingine vyote ni vya mama. Huyo akaja akasema huyu mtoto kafanana sana na Fantansy, nendeni kwa peji yake, tafuteni picha za utotoni, yani ni copy na paste. Huyo akaja akasema kafanana sana na Rihanna huyo mtoto, kwa sababu kwamba hata kama sioni vizuri, huyo mtoto anafanana sana na Fantansy wa Hamisa Mobetto. Rangi ndo ya mama yake, kachukua kwa baba yake kwa mbali, ila mkiangalia picha za Fantansy akiwa mdogo na huyu utasema amezaliwa tumbo moja, ila hata hivyo damu ni moja ya baba yao. Yakaja akasema huyu ni Fantansy mtupu, yani sura babake. Kwa hiyo ajaribu labda mtoto wa tatu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.